Ni siku moja tu tangu kutekwa nyara kwa Wakenya watano nchini Somalia. Na sasa raia wa Somalia kutoka eneo la Damaso mpakani wametishia kufanya mashambulizi dhidi ya Kenya kulipiza kisasi cha kile wanachokitaja kama mashambulizi dhidi yao na wanajeshi wa Kenya wakati wa mapigano ya watu wa mbari za Morulwe na Galo kaskazini mashariki. Taarifa hii imefika wakati ambapo serikali imehakikishia familia za maafisa watano wa Wizara ya Elimu waliotekwa nyara hapo jana na wanamgambo wa kundi la Al-Shabaab nchini Somalia na kuwa wako katika hali nzuri. Kulingana na afisi ya hatibu wa serikali Daktari Alfred Mutua na ile ya kamishna wa polisi Meja Jenerali Hussein Ali, tayari serikali imetuma wajumbe wake nchini Somalia katika jitihada za kuwakomboa jamaa hao. Wajumbe hao wanatarajiwa kufanya mazungumzo na serikali ya Somalia kuwahimiza wanamgambo wa Al-Shabaab kuachilia huru Wakenya hao. Serikali ya Kenya imesita kufanya mazungumzo ya moja kwa moja na makundi hayo.
Tumepata ripoti ya kwamba wote wako sawa, hakuna madhara yote ambayo imewakumba. Tayari tuna viongozi wetu tofauti wa serikali ambao wako upande huo wakiangalia vile mambo yanaweza tatuliwa.
Hata hivyo, katika kupinga tukio hilo, kamati maalum ya bunge kuhusu usalama imeitaka serikali ya Kenya kutokubali kutoa malipo ya fidia ili kuachiliwa kwa jamaa hao.
It is immoral for any particular person to use innocent Kenyans as a shield in achieving any political objective.
Waliotekwa nyara ni Moses Mwangi, Onchiro Onyancha, Charles Nyakundi, Abdullahi Madei na Abdi Kadir. Jamaa hao walitekwa nyara mwendo wa saa 5 asubuhi hapo jana, japo haijabainika wazi kama walikuwa mpakani ama waliingia Somalia kinyume na sheria. Agnes Penda, KTN Leo.